Habari wapendwa, karibuni tena kwa chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni basi naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ambazo natoa kila mara. Na kama wewe ni mwenyeji basi karibu tena. Na katika video hii ya leo nimewaleteeni pishi, ni pishi la chapati za kusukuma ambazo ni laini na zimechambuka kama mnavyoona hapo kwenye video, zimechambuka vizuri kabisa kama mnavyoona hivyo. Kwa hiyo ili uweze kunufaika na video hii basi naomba uweze kuwatazama mwanzo mpaka mwisho, hatua kwa hatua, usiruke hata hatua moja. Karibuni sana. Okay, mahitaji yetu ni ya kawaida tu kama chapati zingine. Umo kuna maji ya uvuguvugu ambayo nimeyachemsha, unaweza kuchemsha tu popote hata kwenye sufuria. Huu hapo ni unga kiasi cha nusu kilo. Hayo ni mafuta ya kupikia kiasi tu. Huu hapo ni unga tena wa ngano kwa ajili ya kusukumia. Hii hapo ni sukari, japo sio lazima, wengine hawapendi sukari kwenye chapati. Na hii hapo ni chumvi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu muhimu ambavyo tunataka kuvitumia siku ya leo. Na kwa kuanza tunachukua sukari, kwa sababu ni unga nusu, mimi naweka tu vijiko viwili vya chakula basi. Ila kama hupendi sukari usiweke. Utaweka pia na chumvi kiasi kwa kukadiria. Halafu hapo tunaanza kuchanganya. Okay? Changanya vizuri sukari, chumvi pamoja na unga, vijichanganye vizuri kama unavyoona hapo kwenye video. Hii video tumechukua ni usiku kabisa, mwanga sio mzuri. Kwa hiyo tunaombeni sana mtuwie radhi, lakini na imani mafunzo yataeleweka. Baada ya kuchanganya vizuri basi tunaweza kutia maji ya uvuguvugu kidogo kidogo kama unavyoona hapo kwenye video. Hayo ni maji ya uvuguvugu kabisa, sio ya moto, sio ya baridi. Kwa hiyo tunaweka kidogo kidogo maji yetu, then tunaendelea kukanda. Okay, unaendelea kukanda huku unaongeza maji taratibu mpaka utakapoona unga umekuwa kiasi hicho ambacho maji tena hayahitajiki kwenye chapati zako. Endelea kukanda mpaka unga wako uwe mlaini kama unavyoona hapo kwenye video. Okay, baada ya hapo sasa tunaweka mafuta ya kupikia kiasi kama kijiko kimoja na nusu cha chakula ili yaweze kulainisha huo unga wetu. Ukiweka mafuta pia unakanda at least kwa dakika 5 ili unga uweze kuwa mlaini na mafuta yaweze kuingia vizuri kwenye unga wako. Okay, ukishamaliza hapo sasa huo ndio unga wetu upo tayari. Natumia kitambaa changu safi, kisha naweka na kile kisukumio cha chapati, nafunika ili visipate hewa. Baada ya nusu saa nimefunua hapo, unga umekuwa tayari. Umeona nimeingiza kidole hakijarudi juu. Kwa hiyo unga upo tayari. Naanza kukata madonge madonge, kisha naweka pembeni kwa ajili ya kuendelea na hatua zingine. Okay, madonge utakata kutokana na size ambayo unaipenda mwenyewe. Kama unapenda chapati nene basi unaweza kata madonge manene. Kama haupendi chapati nene basi utakata madonge ya wastani. Na baada ya kumaliza madonge yako basi mimi huwa napenda kuweka mafuta kidogo juu ya madonge hayo kama unavyoona hapo kwenye video. Na baada ya hapo nakuwa nishamaliza kazi ya kukata madonge, kisha tena nafunika kitambaa changu safi pamoja na kisukumio cha chapati kama unavyoona hapo kwenye video. Yes, na baada ya nusu saa tena nafunua, tayari ya madonge yashalainika vizuri. Ukidumbukiza kidole unga haurudi juu, maana yake unga upo tayari. Then tunaanza kusukuma kwa ajili ya kukunja. Okay, tunasukuma chapati at least iwe nene nene kidogo. Make sure chapati unaisukuma mpaka inakuwa nene, yani ipanuke panuke vizuri kama unavyoona hapo kwenye video. Okay, baada ya kusukuma hivyo sasa tunachukua mafuta kisha unapaka kwenye chapati yako hiyo vizuri, unasambaza chapati nzima iweze kushika mafuta kama unavyoona hapo kwenye video. Fuata hatua hiyo, kama hujajaribu hii njia basi fanya hivyo. Sasa ili kupata kurasa, mimi napenda kutumia kisu kukata mistari vidogo vidogo, lakini usikate mpaka chini kabisa ikaachana, hapana. Unakata tu kwa juu juu Kama unavyoona hapo kwenye video, hizo ndo kurasa ambazo zitatokea kwenye chapati yetu. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, hatua inayofuata sasa tunakunja vizuri chapati yetu ili hatua zingine ziweze kuendelea. Okay, huu mkunjo jamani mimi naupenda sana kwa sababu ni simple na imani wengi sana mnatumia huu mkunjo, yani hauna complication nyingi. Ya, huu mkunjo wa utumbo huo. Endelea na zoezi la kukunja chapati zako kama unavyoona hapo kwenye video mpaka zote ziishe. Huu mkunjo naupenda sana, ni mzuri na ni simple, na pia unakuletea matokeo mazuri kwa sababu chapati zitapata kurasa nzuri, yani zinachambuka vizuri, sio chapati tu imradi, hapana, inakuwa imechambuka vizuri. Okay, basi hiyo ndio mikunjo yetu, ni chapati zetu tano tu kama mnavyoona hapo kwenye video. Ipo tayari, nitazifunika tena kwa muda kama wa dakika 10 mpaka 15. Then baada ya huo muda kufika, nitafunua, nitasukuma ili sasa niweze kuelekea kuzipika chapati zangu. Okay, endelea kusukuma kama unavyoona hapo kwenye video ili iweze kuwa nene nene vizuri. Alafu hakikisha kwanza hiyo flampeni yako imepatapata moto, isiwe mingi sana, ndipo uje uweke chapati. Usiweke chapati kabla moto haujashika vizuri kwenye flampeni, maana chapati itakaa sana na mwishowe itakuwa ngumu. Kwa hiyo unaanza kupika chapati yako, na imani hiyo hatua kila mtu anaweza akawa anaifahamu. Kwa hiyo ukishaona chini pamekuwa pa brown kiasi, unageuza pia upande mwingine, kisha unapaka mafuta juu na chini ukiona pameiva, basi na penyewe tunapapakia mafuta, chapati yetu inakuwa tayari. Okay, hizo ndo kurasa ambazo tulikuwa tunaziongelea, zimetokea vizuri kabisa kama mnavyoona hapo kwenye video. Na baada ya hapo basi chapati yetu itakuwa tayari imeshaiva. Tunaendelea na zoezi la kupika chapati zingine. Okay, basi mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Hizo ndo chapati zetu kama mnavyoona hapo kwenye video. Chapati ni laini, unaona inavyokunja, inakunjika kwa ulaini, inakaa kwa siku kadhaa bila hata kuwa ngumu. Kwa hiyo hiyo recipe ni nzuri kama mnavyoona hapo. Chapati pia ni zimechambuka vizuri sana, yani imechambuka vizuri, ipo kama kurasa. Kwa hiyo yani hivi vitu vinawezekana. Kama umependa recipe hii basi naomba uende nyumbani pia ukajaribishe, na naamini utapata matokeo mazuri. Nawapenda sana wapendwa, kwaherini mpaka siku nyingine. Pia usahau kushare na kusubscribe video hii.